Mimi naitwa Anna Simamba Makinda, kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 tutakuwa na zoezi kubwa kabisa la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi ni muhimu sana kwa nchi yetu, hasa katika kipindi hiki wakati serikali inaangalia namna ya kuweza kuendeleza watu wake na nchi yake. Kwa hiyo sensa hii itatumika kujua idadi yetu, tuko wangapi katika nchi, na kwa malika, kwa jinsia na kwa maeneo tunayoishi. Kwa hiyo tunatafuta kuona kwamba yale maendeleo ambayo Watanzania wanayo yanakwenda kwa uwiano. Maeneo ambayo yalikuwa kidogo yamesahaulika kwa muda mrefu, katika sensa hii itajulikana kwamba haya maeneo yalikuwa yameachwa katika mambo mbalimbali. Kuna maeneo ambayo unaweza kukuta shule ziko nyingi lakini watu wake ni wachache. Lakini kuna maeneo unakuta shule ziko chache na watu ni wengi. Kwa maana ya sensa hii tutaweza kupata uhakika kwamba rasilimali nyingi ipelekwe katika maeneo yale ambayo watu hawanayo. Hata suala la huduma za afya. Unaweza kukuta kuna mahali pengine kuna huduma nyingi tu za afya, lakini kuna maeneo hakuna huduma, watu wanatakiwa watembee maili nyingi sana kutafuta hizo huduma. Kwa hiyo kwa sensa hii inajulikana kabisa maeneo haya hayana vituo vya afya, hayana huduma za afya. Kwa hiyo serikali itatumia muda wake mwingi katika kupeleka hizo huduma katika maeneo. Vile vile kwa maji. Magonjwa 60% ya watu wengi magonjwa yanatokana na maji ambayo sio safi na sio salama. Kwa hiyo kwa sensa hii tunajua kabisa haya maeneo wako watu wengi hawana maji, hawana nini, na hivyo utapunguza magonjwa yaliyo mengi sana. Lakini hivyo hivyo tunataka kujua elimu za watu wetu. Kuna vijana wetu wengi wamesoma sasa hivi wala hawajaajiliwa. Nayo pia itajulikana kabisa ni maeneo gani watoto wetu wamesoma lakini ajira zake ni ngumu. Na hii itajulikana kwamba ni eneo lipi sasa tufanye msingi unaostahili. Hivyo hivyo tunakwenda kwenye swala la tehama. Dunia sasa hivi inakwenda kwenye tehama. Kwa hiyo katika sensa tutajua hata minara yetu ya simu iko wingi iko wapi. Na yote hii itafanya serikali ijione niongeze sehemu katika mambo gani. Hata masuala ya umeme. Nchi yetu sasa inataka kupeleka umeme kila mahali. Kwa hiyo nao wataangalia maeneo gani ni maeneo ya uchumi sana wapelekee umeme na watumie vipi umeme huo. Pia kuna dokezo zima la wajasiriamali wadogo wadogo wa machinga. Sasa serikali inaona hawa machinga 80% ya ajira inapatikana huko. Kwa hiyo serikali nayo inajipanga kuuliza machinga hawa mna vitambulisho ama hamna, kusudi tutakapomaliza sensa hii serikali itatengeneza vitambulisho ambavyo vilivyo bora zaidi kwa machinga kusudi watambulike, waweze kufanya kazi za kujiamini, na hawa ndio watakaoajiri watu wengi, na sio ile machinga wa kukimbizana na kufukuzana. Kwa hiyo ni azima ya serikali. Kwa hiyo tunachokisema hapa ni kwamba Watanzania tarehe 23, sio kama uchaguzi unakwenda kuhesabiwa, hapana. Makarani watakuja nyumbani kwako. Ni vizuri ukatoa ushirikiano kwa makarani kujibu yale maswali nataka kuuliza na kuyajibu kwa usahihi. Sio ujibu kwa kusema kitu ambacho hakipo. Haitatusaidia sisi wala nchi wala wewe mwenyewe haitakusaidia. Haina faida. Kwa mfano una mifugo 100,000. Unakuja kuuliza, unaogopa kusema una mfuko 100,000, unasema 50,000. Serikali itajipanga kununua dawa kwa wastani wa mifugo 50,000. Kwa hiyo ikifika wakati dawa hazitoshi, mnaanza kugombaniana, zinapanda bei, zinaanza habari ulanguzi. Kumbe mngekuwa mmesema ile hesabu kamili, serikali ingejipanga hivyo. Na hivi sasa serikali inajipanga kutengeneza majosho, kutengeneza malambo. Itatakiwa ijue mifugo yetu ni wangapi ili uweze kuwaletea hizo huduma zinazostahili. Kwa hiyo tunacho wito wetu hapa ni kwamba sensa ina faida.
Sio kwa nchi tu, hata kwa watu moja moja. Kwa hiyo wananchi wajitokeze, haina kusudio lingine lolote. Sensa yetu ni kwa maendeleo tu. Kwa hiyo wananchi wasiwe na hofu yoyote pale, kila mtu ajisikie anajivunia kwamba mimi nipo katika hesabu inayozungumzwa hii ya Tanzania na mimi nimo. Ni aibu sana sana mtu kwamba unawasimulia kwamba mimi sija kuhesabiwa. Hiyo ni aibu. Mimi nasema kama ikitokea mtu namna afadhali usiseme, lakini ni aibu. Ila sasa kwa nini iwe hivi? Tuna kamkate ka Tanzania na wewe uwe sehemu ya mkate huo. Sio wewe mtu baki wewe unabakia unafichama huko, lakini unatuletea hesabu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kuhesabiwa. Je, wewe uko tayari kuhesabiwa?